Halo, tutasemea nini leo? Tutasemea élection ya Etats-Unis. Tulikuwa naisubiria kwa hamu na kweli élection ilifika, tulikuwa najua le 5 haitafika, bangala wanakuambia bakosela kangunga te. Le 5 Novembre ilifikia, élection ilipita, ilipita mzuri, bakulia bakulilia, bakufurahi balifurahi, bakuchukia balichukia. Ndio hivyo inatakiwa kujiadapter na kila situation, na ndio asiyekubali kushindwa sio mshindi, na asiyekubali kushindwa sio mshindi. Election ni game kweli, haikukuwa rahisi, watu walikuwa wanategemea vingine, kuja kukuta vingine vinafikia. Ndio hivyo tukue naelewa na hii election. Video yangu niko naenda kusemea kupartager selon analyse zangu na leçon yenye nilitirer mwa hii élection américaine, surtout hii élection ya Donald Trump na Kamala Harris. Nilitirer mo leçon karibia ine tatu, na peut-être na wewe uko nafikiria kesho kufanya politique, peut-être uko politicien, uko na wazia peut-être kwenda kukamata imwa poste wala kugérer imwa poste yenye inasababisha kupitia ku processus wala ku procédure électorale. En tout cas, hii élection inatupatia mafunzo mengi sana, na peut-être uko na jiaspirer siku moja ukuwe politicien. En tout cas, nataweza kusema politique hizi za occidentaux, na ndio maana quelquefois ba politicien ba mingi ba kunyumba banakuwa nasoma mahistoire sana ya ba politicien occidentaux, lakini abakwagi na appliquer gisi wenyewe wanakuwa nasoma kubenzetu. Bo, kwa nini leçon yenye nilitirer kwanza kwa hii élection ni leçon ilikuja kutirer kwa sisi, surtout sisi ba immigrants, surtout sisi Wakongomani wala Babembe. E bana, hii kweli inaonesha à partir ya hii élection il faut jijue wewe ni nani, ulitokea wapi, ni kabila gani, ulitokea wa nchi gani, origine ni uko origine gani. Lakini unakuwa kujikuta wewe peut-être uko Mbembe, uko Mkongomani, uko msema Kiswahili, uko mu diaspora, uko Canada, uko Etats-Unis, uko Australie, uko Angleterre, uko Belgique, uko même Afrique du Sud, lakini unakuja kujikuta kwa ili nchi yenye uko eko wewe ku communauté yako par exemple ya Babembe au kwagi na participer, kubasema Biswahili au kwagi na participer, wala communauté congolaise au kwagi na participer. Par exemple kubabembe wewe kubilio kubabembe au kuyaki, kumafête kubabembe au kuyaki, kumakanisa ya Babembe wala kumakanisa ya Bakongomani au ngi yake, kuma réunion ya Babembe au kuyaki. Sasa uko mtu wa nani na wewe unajitapa eti bana, mimi niko Mkongomani wala mimi niko msema Kiswahili wala mimi niko Mbembe. Wewe kwa hivyo vyote vitu wewe auonekanaki. Wakati ya shida sasa ndio unakuwa nakuja sasa retour kwa Babembe, au wakati unakuwa sasa na tafuta intérêt zako kuja kujikuta. Mimi naonaga watu wa hivyo ni mtu mwenye kwanza peut-être ni ignorance na hana vision. Kweli wewe huwezi kuwa na vision, peut-être mfikiri mtoto wako atakuwa na vision. Or mwezi nchi zenyewe tuko hemo inakuwaga zimoja dosi zinaomba kwanza recours ku communauté yako. Sasa wewe kwa kina participer kwa Babembe, kuma nani, kuma vitu, kuma mariage ya Babembe, kubilio za Babembe, kuma réunion ya Babembe, kuma rassemblement ya Babembe, wala kuma activité yote ya Babembe wala ya Bakongomani, unajiweka huko mtu wa nani? Sasa on sait jamais, peut-être siku moja mtoto wako atakuwa na besoin atumiki akuwe politicien, na akikuwa politicien faut akuye recours, atakuja kumwomba, bwana, unajulikana na nani mcommunauté yako? Tuache hata mimi hata kuwa politicien, kuna zingine dossier huku communauté inakuwaga na jouer rôle très important sana kwa hii culture yenye tuko nayo ya mudiaspora wala ya Bakanadi. Communauté inakuwaga ni kitu cha muhimu sana. Hauwezi kuwa uko na problème na Abdala, peut-être una problème na Huseni au na problème na Huseni ndio uko na problème na Bakongomani wote, wala ndio uko na problème na Babembe wote. Na ukija kujikuta ndugu yangu, même hata wazungu wako na problème zao interne, même hata Washino wako na problème zao interne, même les Libanais ils ont leurs problèmes internes, même ba West Africa, même ba Sud Afrique, même hata zingine communauté ziko na problème interne, lakini sisi Wakongomani wala sisi Wabembe tunaendaga kuvala problème interne, peut-être vilianzia kwetu tu. Hakuna société wala hakuna culture yenye nakosa problème interne. Ninaenda kupata leçon hii ni kwa sababu ila naenda kusemea nini? Kwa sababu ya Kamala Harris. Kamala Harris hii ni punition yenye alipigwa na communauté yake. Kamala Harris wakati anakuwa L métis, baba noir mama mwindi, akukuwa najicomporter siku moja peut-être yeye ni noir, yeye alikuwa anajua yeye ni mzungu tu wala yeye ni mwindi tu. Sasa kwa kuwa kukuta yeye alipenda kuja kujiweka ku communauté sasa wakati ya maélection. Or alors ile wakati yeye iko mwa ile yote maisha ya abondance, akukuwa najiweka kama yeye ni noir, na kukuwa kuta kweli iko élection américaine.
Trump alijouer na maémotion ya masosio culturel, ndio ingine ilisababisha Trump agagner zi élection. Hiyo ni leçon ya kwanza nilienda tirer, ni kuhusu mutu il faut ukuwe fidèle ku communauté, quel que soit uwezi kuparticiper mu communauté yako 100%, mais il faut bimwa vitu ukuwe na participer ku communauté yako. Usioni kwa sababu wewe wakujake ku babembe au bya babembe hivi bya babembe, okay, akuweke ku babembe, cela veut dire uko natafuta mwa bombe ya kuja kulipua babembe, kwa sababu uko na ennemi, okay, uko ennemi na wa babembe na ennemi na makanisa yote ya babembe na vilio vyote vya babembe wala na mafête yote ya babembe. Hiyo ni leçon ya kwanza. Kamala Harris yeye wakati yuko maisha yake akukuwa anajiweka yeye ni noir, na ndio maana hata Trump alisemaka leo ndio mtakuja kujua Kamala Harris ni noir. Donc ba noir balimupatia mgongo quelque soit ye hypocrisie ku dernière minute, kwanza ukiwa kuta hata bibi ya Barack Obama akukuwa impliqué kama gisa alikuwa impliqué mu campagne ya Hillary Clinton wala mu campagne ya Joe Biden. Alikuja hapa, unajua ni politiki, ni kitu chao, ni kama vile association yao ya bademokrate, akukuwa na choix mais kulikuwa ukuta kukuwa na ile shamra shamra gisi unajua Michelle Obama ni nani. Hiyo ni leçon. Okay. Ba démocrate ebo peke ndo baliprépare défaite yabo na balipenda kusous-estimer parti, balipenda kusous-estimer parti républicain, parti républicain, oh, parti républicain. Après avoir ile défaite ya mu 2022, laboratoire yabo ilikala chini, na ndio maana baliona hakuna mwingine joueur bataweza kuchezesha tofauti na kuchezesha Donald Trump Mbappe yabo, parce que badémocrate échec yabo ilikuja kuwa basé juu ya faiblesse yabo, abakupréparer leader na leader anakuaga na kuwa préparé. Donc hii kwanza ni aibu, aibu sana ku parti kama vile kabambi, parti démocrate, kupata hii défaite ni défaite ya maisha. Hii ni aibu na itawapatia leçon na je pense que itawapatia leçon. Na hii élection ilipenda kuonesha pouvoir ya batajiri. Donc ni élection ilijibaser sana na ilipenda kuja kuconfirmer kweli Elon Musk ni sauti moya kabambi sana ku niveau États-Unis na ni patron mwenye ataweza kugérer monde na anagérer monde, na ndio ilikuja kuconfirmer sasa kama bwana Elon Musk ni mashine kweli ya dunia, kwa sababu Trump après avoir kupata soutien ya Elon Musk ilimpandisha tena viwango, na niko na wazia mu administration Trump, niko na wazia mwandike tarehe ya leo na tourner video yangu ni le 6 novembre 2024. Je pense que Elon Musk atapata poste tu mu administration Trump, sijui kama poste gani, parce que Elon Musk c'est ni patron na anaenda na innove monde, na kwa kweli c'est quelqu'un qui donne tena munjia mzuri, aiko kudonner kama vile ya maintérêt, kama vile bangine ba milliardaire, kama vile tunajua banani ba milliardaire ba parti démocratique. So pourquoi Trump aligagner? Raison ziko mingi. Hii nabambia ni analyse yangu, ni point de vue yangu, ndio maana nakuja tupartage nayo. Trump aligagner kwanza juu ya inflation. En tout cas, depuis Trump atoke ku pouvoir, inflation iliuzi ba Amerika sana. Ni kwanza balitoka mu COVID bakakuwa kuingia mu inflation. Kweli Trump alicréer kama kazi American First, aliweka imwa mitindo ya kutokufavoriser manani ma exportation, aliviser kwanza production za Baaméricain. Mais administration Biden ilikuja kufungulia baexportateur milango, unakuwa kukuta vitu kutoka China, kutoka zingine nchi, unakuwa kukuta au fur et à mesure vitu mwetazini kama bako nategemea vitu kutoka nje, biashara yao inachoka shuka chini, économie inacheza juu ya nini? Main d'œuvre itapunguka, na main d'œuvre ndio moteur économique ya États-Unis. Sasa wakati Trump ataingia, atakuja kuvunja vile vitu vyote, itakuwa tena ingine makoro peut-être kupandisha taxe ku vitu vya kutoka pays za nje pour que ipatie avantage macompagnie américaine izidi kupropulser économie yabo. So umaskini kweli, batu walipoteza makazi, walitoka mukorona, batu wakapoteza makazi, vitu vikapanda bei. Donc ile nilisema ni inflation. Hiyo ni point ya kwanza. Trump, Baamerika walisema hata si tutakuunga mkono, parce que administration Biden ilijibaser sana kuliko kujibaser na Baamerika, ilijibaser na affaire extérieure, affaire politique internationale. Par exemple, balifinancer franga za mingi sana mu vita ya Ukraine. Vita ya Ukraine iko naenda presque ku 3 ans na hakuna hata imwa lumière inaonyesha kama vile vita vitaisha sasa hivi barécupérer franga yabo. Donc administration Biden ilijibaser sana na politique étrangère kuliko kujibaser sana kwanza na population yake. Ndio pale Trump akajouer akasema mimi nitaenda kucibler aba bamaskini aba nibaelezee juu ya économie, kwa sababu maskini ndio wanatumika kazi hizi za maviwanda. Nitafanya ona gisi eske muko vizuri à partir ya mandat yangu na hii mandat muko vizuri. Hiyo ni raison ya kwanza. So cause kabisa, cause économique. Raison ya pili, volonté culturelle. Kitu kitu utajua bandugu yangu, Etats-Unis ni nchi yenye iliumbiwa kumisingi ya kiroho wala kumisingi ya kikanisa. Culture ya Etats-Unis ni Bakristo, ni watu wenye banamuyua Mungu. Donc kuba Américain ebo ba Américain, ba vrai Américain. E bwana, mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke, mama ni mama, baba ni baba. Donc unakuwa ukuta zile kwanza valeur ni nchi hiyo inajua umuhimu wa kanisa ni nani, nchi ilijengwa kwa mazingira ya kikanisa. Donc culture américaine haiko culture ya kufavoriser yenye sasa tunasema développement wala société inajidévelopper. So akasema bwana mimi ye Trump kwanza yuko anti avortement kama vile ba républicain banakuwaga anti avortement, bako ba anti gay, bako bana ba Américain kama vile basema ba Américain ni watu banamjua Mungu, ni ba Américain banajibaser na kanisa sana. Okay. Ingine raison kama vile ya Elon Musk, support kwanza ya Elon Musk ni support ya kabambi sana kwa Donald Trump, na Elon Musk alijouer rôle sana ku communauté hizi, par exemple communauté ya banoir américain wala ya ba Spanish. Yeye alimener campagne na alienda kuwaambia bwana Trump akipita tutawasaidia kurudisha tena makazi, mutakuwa vizuri, économie itapenda. So Elon Musk naye alijouer rôle ya kabambi sana. Ingine raison, batu ordinaire ndio bale batu tulisema ordinaire wenye balikuwa nani piqué na inflation banakuwa ndio ila kabauliza eske kabisa mko najisikia mko najiretrouver, parce que ba république ba démocrate bo bako najibaser na batajiri tu, franga zabo zote bako na wapatia batajiri, mweye wa maskini amuna kitu, ona gisi mnapoteza makazi. Unaona rôle yenye alijouer akukuwa ule Trump, watu walikuwa wanajua peut-être Trump ni raciste nini. Na ingine sujet ya kusema bwana, ingine dossier yenye Trump aligagner nayo point ni juu ya immigration. Sasa ipo ya immigration hii batu walikuwa wanashindwa kuelewa. Trump achuki ba immigrants bote. Trump iko nachukia ba immigrants benye bako naingia illégal wala ba immigrants illégaux. Par exemple, wewe ulikuja légal, ulikuja gouvernement ya États-Unis ndio ilikuleta. Unakuwa kuta peut-être salaire minimum ni $14 au $15 au $15, inategemeana na maétat, wala hata $12. Sasa unakuja kukuta bale ba immigrants clandestin, bale ba immigrants illégaux bako natumika peut-être ebo kuma salaire ya $8. Unakuwa kuta bako mingi, wewe ulikuwa na salaire yako mzuri, auko tena batakubembeleza kukazi, wanajua bana hata ukitia fier bataenda kupata babo ba immigrants illégaux benye batakuja kutumika peut-être 50% ya chini ya salaire yako. Kumbe yeye akidéporter bale batu, avantage itakuwa ya mwe ba immigrants benye mulikuja légal, benye muko na madocuments, yani muko na mapepa, salaire itapanda na mtajisikia huru. Unasikia? Sasa kuja kujikuta hivi vyote ba immigrants kweli akawaelewesha mzuri paske ba démocrate, na ndio maana nakumbuka hata ba noirs américains baliambia ba parti démocrate, mweye ba démocrate mnakuwa natumikisha sisi ba noirs américains kama vile bacobayes benu, kama vile test yenu kila wakati ya campagne kutuwekaweka mbele. Na ukikuwa kuta leo ba noirs américains ba mingi même hata mu Chicago kwabo na Obama, ba noirs américains ba mingi abakuvoter Kamala Harris, balimuvoter nani? Balimuvoter Trump. So unakuwa kuta kweli Trump alijouer stratégie kama parce que batu wote walikuwa jua Trump iko na madossier, Trump iko na hivi troubleur, ndo gisi ba démocrate bali sous-estimer Trump, aba kuwagi na sous-estimer adversaire. So unakuwa kuta Trump ni candidat universel wa ba Américain, ba Américain balimupenda sana. So unakuwa kuta bana ba Américain hebo balisema banataka changement juu balikuja kukuta ba démocrate muko giza. Ingine raison ya Trump kugagner, problème gisi États-Unis iko na investir franga za mingi juu ya kuja kuinvestir franga ya mingi juu ya vita vya Ukraine. Hiyo nilishaisema. Relation ya États-Unis Chine iko tellement compliqué. Kwa ukuta na vita nayo ya Palestina na Israeli wala na Liban. Unakuwa kuta ba démocrate hakuna kenye banafanya.
Unakuwa ukuta kweli Trump haiko eti yuko anti-Israel, ni pro Israel, mais unakuwa ukuta badémocrates balionesha kabisa soutien yabo ebo bako pour Israel. Israel yenyewe iko na wana Liban, iko na wana Palestina, bakashindwa kuelewa kama bana communauté arabo américaine iko ya mingi sana mu États-Unis. Hiyo vyote vitu hivyo vilisababisha réussite ya Trump. Hata aba bara wakakuwa wasema hata huyu Trump ndio tulikuwa namuona adui yetu. Ona hii problème sasa ya vita ya Palestina. Hii problème ya vita ya Palestina nayo ilicauser échec ya ba démocrates. Sasa échec ya Kamala Harris ilitokea wapi? Kamala Harris échec yake kama gisi nilisema mbele na kuja kurudilia na kuongezea, échec ya Kamala Harris ilitokea kwanza juu ya mupassé yake, ile kutokujiweka kwanza kwa communauté yake, très orgueilleuse, na unakuwa kuta passé yake ilikuwa mbaya. Na kwa kupeleka vile nisemaka mu video yangu iliyopita tena, élection américaine, mu campagne ya Amerika wala campagne américaine inakuwaga mu phase hizo, phase tatu. Phase ya kwanza unakuwa kuta kila adversaire anataka kwanza ajue passé ya mtu, anaenda kusema passé ya mtu inakuwaka ya adversaire wake ilikuwa gai. Étape ya pili ndo pale banasemaga point très important zenye zinahusika na nation na pays ya États-Unis. Par exemple, immigration, économie, politique étrangère, politique nationale. Unakuja kuta vitu kama hiyo, ndio étape ya pili. Étape ya tatu ku dernière minute sasa ndio inakuwaga sasa étape ya matusi. Étape ya matusi yaye unakuja kuta sasa hapo kila mtu anautiliser ba camarade wala badera ya mwenzake, bale balikuwa ba camarade, yani wenyewe wanajua faiblesse zako kwa sababu uliwapatia confiance. Unaokuta sasa ni étape inakuaga ni étape ya matusi. Sasa huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, so unakuwa ukuta passé ya Kamala Harris kweli kila mtu iko na passé yake, lakini kama unajua utaingia politiki, tizama passé yako ilikuwa ye. Passé yake ilikuwa ye Kamala Harris, elle était très belle, belle femme, na gisi unamuona très jeune kwenye yuko vile na miaka 60, mais kwenye alikuwa na maisha ya 18 20 ilikuwa hivyo na kiboko yao. So Kamala Harris kama gisi nilibambiaga video ya mbele, na mwenda kufuata hata ma information ya mingi kuma media américain. Wakati ye iko anamaliza masomo yuko na 30 wala wakati iko natumika, aliwahi kuwa concubine wa mkubwa, je pense que wa maire wa Los Angeles. Na wakati yeye kwenda ule mkubwa alikuwa mtu yuko na maswasanta, cela veut dire il était plus âgé que Kamala Harris ya 30. Akaenda kupendana na ule mkubwa, ikabidi ile nyumba ya ule maire de la ville iharibike, na ndio hapo Kamala Harris alienda napandishiwa viwango. Oui, elle était très intelligente, mais Trump akwambia elle n'était pas très intelligente parce que poste zote alikuwa anatumikisha mwili wake wala buzuri wake. Unaona hiyo vitu kweli vilitoka ku media. Peut-être wewe au ulikuwa unafuatafuata media zile za bademokrati za kusema sema vya mzuri, mais kuna zingine media kabisa zilikuwa nasema vibaya vya Kamala Harris. So unakuwa kukuta kwanza ile infidélité tu iliuzi wanamke wengine kuto kumpatia confiance. Unaona, ndio maana kila mtu yuko pale ataweza kuwa na passé, lakini kama unaingia mpolitiki ujue gisi utatengeneza passé yako. Passé ya pili, passé zingine, ile wakati alikuwa procureur kule nani ku Californie, alitraiter banoirs makosa sana na aba ba Spanish, aba watu wa kutoka Amerique du Sud. Hivyo tunakuwa kukuta biko tellement compliqué. Bon, comportement yake naye haikukuwa comportement ya mzuri, so hivyo vyote vilichangia échec ya Trump, King, yo, échec ya Kamala Harris, sorry. Na unakuwa kuta ingine échec ilikuwa cause ba démocrates, kama vile nilisema tena, bali sous-estime adversaire, aba kumupréparer leader bebo balikuwa najua peut-être santé ya Joe Biden itaendelea kwa kugombea deuxième mandat, na wakakuya kuta ebo hivi bako populaire, bakujua kama mupolitique amukwagi kado. Bangekuwa eti banajua Kamala Harris ndio tutamweka candidate wetu mu 2020, mu 2024, bangumuprépare bien avant wakati iko vice présidente, bangeuzisha image yake ku media. Cela veut dire bange mutuma mamission za mingi mingi na hapa na hapa, bakuwe na mupitisha sana ku media, mais ye akukuwa préparé, inakuwa surprise ku dernière minute, wanakuja kujikuta hata santé ya mzee bwana Biden imeshakuwa détériorée, tutafanya hakuna mwingine, acha tumweke huyu vice wake.
Hicho kingine nacho kilichangia, akukuwa préparé, balikuya kumusurprendre tu. Sasa wanakuwa kumusurprendre ku dernière minute. Kweli alikuwa anajiprépare mzuri, alimene campagne yake mzuri, mais ku dernière minute kweli alikuwa alishachoka. Hata kuna zimoja interview zake za mwisho mwisho alidérailler sana. Hiyo yote vinachangia échec ya Kamala Harris. Unakuwa kuta badémocrate abakumuprépare bien avant ku dernière minute sasa. Na ingine question yenye ilimuuzi, alipita kwa interview ingine, bakapenda bamuulize différence gani atafanya akikuwa président na Joe Biden, akasema hakuna différence ya kabambi. Sasa kwa ukuta Joe Biden mwenyewe alipolariser nchi, unajua kweli hapo, hiyo ndio ingine question ilimuingiza mwerere. Ndio maana unakuwa ukuta kweli alidépenser énergie yake ya mingi kwanza kwa mwanzo mwanzo, kweli akukuwa na choix parce qu'il fallait kwanza avendre kwanza image yake kwa Amerika wala ku niveau international ajulikane, mais au fur et à mesure anaenda kudépenser énergie, akakosa réserve sasa ya ku dernière minute, kusiku za mwisho mwisho wakati élection. Or campagne inakuwa na maétapes, eh bwana, hii énergie itaitumikisha muda huu, hii énergie itaitumikisha mpaka kuja kukuta Kamala Harris anaisha kweli. Hata Barack Obama walitoka toka ku dernière minute trop tard, na unakuwa kukuta tena alijibaser sana kuba star, or mwenzake alijibaser ku batu ba niveau ya kidogo. So unakuwa ukuta hivi vyote bilichangia administration ya Joe Biden iko makosa sana kuba Amerika tena sana, juu kwanza ya économie, problème ya immigration, kuhusu kutoku ya nani politique ingérence yabo ya politique internationale. Unakuta ntuka bitu biko tellement compliqué. Or wanajua na situation ya États-Unis na ya Europe, situation iko tellement compliqué. So ndugu yangu, hivi ni vitu vitaweza kukupatia leçon avec hizi macampagne tuko naenda na tirer kama leçon. Sijasema niko expert mu politique américaine, ni point de vue yangu na gisi mimi gisi nilifuatilia élection américaine mwanzo mpaka mwisho. Unakuwa ukuta kweli ile niko nasema base Trump anakutaniwa kwanza iko na base. Wewe uone élection ilianza, résultats za kwanza zilianza kuonesha tu Trump atagagner élection à partir ya élection ya résultats za Floride. Kama gisi tunajua Floride ndio kuko investissement za mingi za Trump na ndio kwake na Trump kweli New York ni kwake kumafere ku business, mais à partir ya résultat ya Floride, État zenye zilikuwa nategemea kabisa Kamala Harris kuzile État za nani, État pivot zile za État saba za ile za college zile, ilikuwa Pennsylvania na Michigan. Pennsylvania kwenyewe ndio kwenye kwanza, je pense que Donald Trump ndio kwenye alisomea na aliwahi kujengesha iko université ya privé, ni État yake ndio antuka ile ndio watu wote walikuwa na maespoir après avoir kuona gisi élection iko na jidéroule, walikuwa nampatia matumaini bwana akigagner tu Pennsylvanie na Michigan, en tout cas Kamala Harris ataweza kupita. Or problème ya Michigan wenyewe bako eko sana, banoirs bako eko mingi na communauté arabo américaine avec i problème filtration yabo ya nani ya Palestina, ya Liban na Israeli wala na Palestine bilibauzi sana, bako kuta hata administration Biden hakuna kenye nafanya, tutafanya hata kwenda kumpatia Trump chance. Pennsylvania ile ni siège, ni nani, ni ngome ya Donald Trump. So akukuwa mwaye unakuta kabisa bengine balimwangusha Kamala Harris ni macommunauté yenye communauté noire, communauté immigration, Baarabu, ba Spanish ndio benye balimwangusha kabisa. So sijui kama wewe mwa hii élection ulitirer gani? Okay, question batu wanajiuliza, eske hii élection américaine itakuwa na conséquence kwa élection ye kunani ku Canada? Oui wala no, parce que tufanya hii premier partenaire wa Canada ni États-Unis, kwa sababu Canada ni pays ina exporte sana, na premier partenaire wake wa kununua vitu vya mingi kutoka Canada anakuwaga États-Unis. Au moins 80% ya vitu yenye biko produit Canada binakuwa vendu wala binauzishiwa États-Unis. Par exemple, Canada ina nani, ina produire miti sana, client wake wa kwanza ni Amerika. So hakuna sona dede ni ndio pays yenye bako nayo na mpaka na bakwaka vile mkubwa na mdogo. C'est-à-dire avec gisi Trump anaingia kama premier ministre mwenye atakuwa eko wala mwenye atachaguliwa kama kuweza kunégocier mzuri na nani, na Trump, juu Trump yeye Bakanadi banamuitaga imprévisible.
Kwa sababu kuna zimoja accord atazichange juu hayatekagi désordre. Donc natakiwa tupate premier ministre mwenye anajua kunégocier. Par exemple kweli, kwa sababu Canada, kama vile niliwaambia, Canada tuko mu crise, ni kwa parlement ni kama vile iko paralysé, mais iko natumika, lakini kwa kukua kuona anytime election itaweza kuwa, kwa sababu unakuwa kuta ni jeu yenyewe ba politicien wako nacheza, lakini anytime election itaweza kuwa déclenche. Kwa kusema avantage ya kusema bwana, avantage yenye Justin Trudeau iko nayo yeye, avantage yeye aishaga tumika na Trump, parce que quand Trump était au pouvoir, Justin Trudeau alikuwa au pouvoir, na kwa kweli Trump alitaka kuja kuchanger vitu vya mingi mingi, lakini Trudeau alimugérer. Donc yeye alishajua koma ataweza kutumika na Trump, kama vile aishaga kula na Trump sani moya, hawezi kuwa mgeni kwake. Okay, leo Trudeau iko contest, Trudeau leo ba Canadien bataweza kutaka atoke leo wala kesho. Eske huyu mwenyewe ataweza kuingia, par exemple mwenye nani Paul Poilievre atakuwa capable kwa kufaire face na Trump? Ndio question hiyo. Donc tuzidi kufuatilia kwa mbali bo ni wapoliticien banajua gisi batadiri, na kwa sababu kweli akukuagi burafiki mpolitiki yote kuna kwa ma intérêt, akuagi burafiki ya mapays ni ma intérêt. Kweli avec Justin Trudeau alikuwa déjà iko na expérience na administration Trump, mais ingine gouvernement ya Canada ya mupya itaingia, wala wengine premier ministre wengine parti, est-ce que atakuwa na expérience? Kwa sababu Trump yeye akwagi na blague, akwagi na rafiki, anapeta anafataga logique selon vile ba Américain banataka bafanarizishe ba Américain. Okay, twende kusie ba Kongomani, est-ce que Trump ataweza kuja kuchanger problème ya kwetu? Question ba Américain, politique étrangère ni ile ile, na surtout si ba Kongomani kizingishio isikui Trump wala kizingishio isikui Joe Biden. Ndio maana nchi aiende mzuri, wala ndio maana vita aviendi mzuri, havina hata na rapport ni si politique ya kwetu ikuwe na jiposer ba question na kizi bataweza kufanya kuingiza amani kwetu kupe kweli, kwa kusema quelque soit ba démocrate, quelque soit ba républicain, mimi sionagi kama hivyo, na siwezi kuona kama Trump ataweza kusababisha amani ingie kwetu, tofauti na sisi Wakongomani hatukujichukulia en charge. Okay, merci sana. Mwendelee kufuata video zangu na kusubscribe. Niko pale, nitakuwa na shajisha. Mkiamua tuseme sujet ya samaki, tutasema sujet ya masomo, tutasema sujet tofauti, kwa sababu niko asikia mtu wewe ulikuwa unasemea vya makuko, uko unasemea vya makuko, unasemea vya mashamba, unasemea vya mashamba, usha kwa politics. Siko politicien, mais napendaga kufuata politiki na napendaga kufuata politiki za nchi ziko sérieux. Okay, par exemple politiki ya Canada, politiki ya États-Unis ni politiki ambazo zinakuwaga na ni inspire sana na nakuwaga nazifuatilia kwa kila wakati. Election ilienda mzuri hivi, Waamerika wanapata président wa mpya, hatuna choix, mukubali. Unasikia nilisemaka analyse zangu, semaka bwana Trump atapata kweli. Kwa mwanzo mwanzo nilikuwa napatia Kamala Harris chance, mais kumshumisha nilikuja kumwambia kuwe nini kuwe nini, sijui peut-être laboratoire yao ifanye vingine. Niliwaambia Trump atapata, Trump anapata. Okay, asante sana kwa kufuata video zangu na muzidi kusubscribe video zangu. Okay, merci.